Leo nataka nikwambie hivi kwamba mtu pekee wa kujionea huruma ni wewe mwenyewe. Acha kumwonea huruma mtu ambaye unahisi kwamba wenda atakuwa mwaminifu kwenye maisha yako. Wenda ipo siku hatakujaga kuacha. Wenda atakujali, atakuthamini maisha yako yote. Unachotakiwa wewe ni kuamini kwamba wenda kama atafanya, kama atakuwa hivyo, kama ataweza kunipenda, it's okay. Lakini asiponipenda sasa nitafanyaje? Either nivumilie mateso au niwe na nguvu ya kuachilia. Ukitembea na kanuni hiyo ya kutobeba 100% ya uaminifu kwa mtu fulani, kwamba huyu mtu namwamini hatakujaga kuniacha, huyu mtu namwamini hatakujaga kunitesa, huyu mtu namwamini atanipenda maisha yangu yote, utateseka. Kwa sababu asilimia kubwa, baada ya utafiti imekuja nikagundua watu ambao waliweka imani 100% kwa wapenzi wao kwamba watawapenda maisha yao yote, hao hao ndo walikuja wakawatesa maisha yao yote. Wale watu ambao waliweka imani kwa watu kwamba watawajali, watawathamini, wataishi nao mpaka mwisho wa maisha yao, hao hao ndo walikuja wakaondoka wakakimbia mapema. Kwa ni nini unatakiwa ufanye? Kwamba kitu pekee cha kuamini ni wewe mwenyewe. Jiamini kwamba mimi ni bora, hata kama kitu kitaondoka, hata kama kitu hakitonithamini, hata kama kitu kitaona mimi si wa thamani, mimi nitajiona wa thamani, mimi nitajiona bora. Mimi sitokata tamaa kwa sababu kitu fulani kimenikatia tamaa. Mimi sitokosa furaha kwa sababu mtu fulani hanipi furaha. Sitokosa mwelekeo kwenye maisha kwa sababu eti mtu fulani ameondoka. Watu, vitu, mazingira vimeumbika muda mwingine kuja na kuondoka. Kitu kimoja kinapoondoka, jua kimeacha njia na nafasi ya kitu kingine. Maisha yako usiteseke, usiumie eti na watoto kadhaa. Acha watoto watastawi, watafanikiwa na watakuwa na maisha yao. Mtu aliyeamua kuondoka, mwacha aondoke. Akiona kuna thamani ya kurudi, akirudi na wewe sasa umwekee vigezo kwamba uliniacha, sasa na mimi vigezo ni 1, 2, 3 kama unataka kurudi. Maisha yako usiwe tayari kushikilia kitu kinachotaka kuondoka. Uwe tayari kuachilia kitu kinachotaka kuondoka ili kiende kule kiumie, alafu kianze kutesekea. Unapokizuia kitu kisiondoke kwenye maisha yako, ina maana unakiongezea speed ya kukimbia na kuacha kimekuumiza. Lakini usipokitesekea, usipokiumilia, usipohangaika na kusumbuka kukishikilia, ina maana kile kitu kitaondoka, lakini kina maswali. Mbona huyu hajahangaika kwa ajili yangu? Ina maana hanipendi. Ni kweli unampenda, lakini usipomuonesha kwamba unateseka kwa ajili yake, yule mtu ataenda na maswali akiwa anaamini kwamba wewe ni jasiri, wewe ni mshindi, wewe ni mtu bora, wewe ni mtu wa thamani. Uthamani utakaoweka pale, atatembea na maswali ya kuwa na kuona wewe bora, na hapo ataanza kupambana na kuhangaika na ili akutafute urudi kwenye maisha yake. Hizi kanuni hizi ni kanuni ambazo zimewasaidia wanawake wengi, wanaume wengi kurudisha vitu walivyokuwa wanavihitaji kirahisi, bila hata kusumbuka, bila kupiga magoti, bila kunyenyekea, bila kulia, bila kuomba msamaha kwenye hamna. Maisha yako yote, jipende, jithamini, fanya njia nzuri, mpende Mungu, ishi maisha ya furaha. Hakuna kitu, mtu, jambo litakuumiza hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.